Wananchi wa wilaya ya Chemba mkoani Dodoma wamemwomba Katibu Mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana kukaa chini na serikali na kuangalia upya mipaka ya wilaya ya Chemba pamoja na wilaya Kiteto ambayo ilikuwepo mara baada ya uhuru. Ombi hilo linafuatia mauaji ya mara kwa mara ya wakulima na wafugaji katika kata ya Itolwa wilayani Chemba. Wananchi hao wamesema kumekuwa na mgogoro wa siku nyingi wa kugombea maeneo ya kilimo na malisho, ambapo tangu mwaka huu uanze zaidi ya watu 6 wamekwisha poteza maisha na tatizo ni uelewa wa mipaka husika.
Sasa katikati yake wenzetu hao walianza kuingia hapa miaka ya 1982, tukao tunawapokea kwa vibali kutoka kwao kuja kunywesha maji hapa kijiji hiki cha Itolwa. Hapa kuna visima hivi ambao wanasikia mgogoro mara kwa mara.
Ili tuishi kwa amani, atatoa mpaka wa Itolwa na Kiteto hapa katikati, atatua mpaka huo.
Rais afanye haraka abainisha mpaka ambao ni mpaka alama 61 ili watu wajue kwamba kila mmoja anajua kuheshimu taratibu zake na kanuni zake na aheshimu mpaka wake anaishia wapi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Chemba Ramadhani Maneno yeye ameeleza migogoro hiyo inavyokithiri chama tawala. Pia katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana akiwahutubia maelfu ya wananchi wa wilaya ya Chemba amekerwa na vitendo hivyo na kueleza hatua mbalimbali zilizokwisha chukuliwa na serikali hadi sasa, ikiwamo waziri mkuu kuunda tume ya uchunguzi wa chanzo cha mgogoro huo.
Sasa katikati yake wenzetu
Waziri mkuu amefanya mambo mawili. La kwanza, ameunda tume sasa hivi inazunguka kuangalia hii migogoro ya watu kupigana.
Kiongozi huyo wa CCM yupo katika ziara siku 27 katika mikoa ya Dodoma, Arusha, Kilimanjaro na leo ametembelea wilaya ya Kondoa.